Hili ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa amesubiri kwa hamu sana kuona kwamba siku ya leo itakuwaje. Kwa wale wote ambao tunafahamu, leo ni siku ya kumbukiza kuzaliwa ya Tiffah, anatimiza miaka 8 na sherehe kubwa kabisa inafanyika nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa. Hivyo watu wengi sana walikuwa wana hamu kuona kwamba sherehe hii ya mwaka huu 2023 itakuwaje, kwa sababu ya mwaka jana, mwaka juzi zilikuwa ni sherehe ambayo familia ya Diamond Platnumz walitoka Tanzania na moja kwa moja wakaenda hadi South Africa kwa ajili tu ya kusherehekea pamoja na Zari the Boss Lady. Hivyo mawazo yetu, macho yetu, tulikuwa tuna hamu sana kwamba this time itakuwaje, kwa sababu maelewano kati ya Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz kuanzia mwaka huu uanze kidogo kuna tofauti za hapa na pale, na ilipofika mwezi wa 4 pale mwezi wa 5, Zari alitangaza ugomvi mkubwa sana kati yake pamoja na Diamond Platnumz baada tu ya Diamond Platnumz kumuongelea vibaya Zari, ile issue nzima ya Fantana. Sasa watu wengi walikuwa wana hamu kuona kwamba Zari bado ana kinyongo na Diamond Platnumz au imekuwaje, na tulikuwa tuna hamu sana na shauku kuona kama Diamond Platnumz atafanya chochote kuhusiana na Zari pamoja na Tiffah kwenye siku hii ya kuzaliwa ya Tiffah tarehe 6 mwezi wa 8. Sasa kupitia Instagram leo, Zari moja kwa moja ni kama ametangaza kwamba yeye hana bifu tena na Diamond Platnumz na kuanzia sasa hivi amemsamehe Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz na Zari sasa hivi wamepatana. Ni issue gani ambayo Zari amefanya? Kuna wimbo ambao Zari ameplay moja kwa moja, na huu wimbo ni wa Diamond Platnumz na unacheza kwenye hii birthday ya Tiffah huko South Africa. Hiyo ni namna moja au nyingine ambayo inaashiria kabisa kwamba sasa hivi Zari hana kinyongo kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu mwezi wa 5 pale, mwezi wa 6, mwezi wa 7 Zari aliacha kabisa hata kusikiliza nyimbo za Diamond Platnumz. Hilo jambo Zari aliamua baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz hana maana tena, baada ya kuona Diamond Platnumz amemuongelea vibaya mbele ya Fantana na vitu kama hivyo. Lakini baada ya haya yote kupita, Zari amemsamehe Diamond Platnumz, na leo hii tumesikia pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa pale Zari the Boss Lady akiwa ana play wimbo wa Yatapita wa msanii Diamond Platnumz. Hiyo ni ishara moja na ishara nzuri kabisa ambayo inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Zari pamoja na Diamond Platnumz wameshaweka mambo sawa. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kupatana, na una furaha kiasi gani kusikia taarifa hizi. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.